Niwashukuru na hapa sasa ndio tumefikia mwisho wa ziara yetu hii maalum ya siku ya leo ya kutembelea viwanda vilivyoko katika manispaa ya Singida. Naamini wale ambao mmeambatana nami toka asubuhi mmeweza kuona kazi kubwa inayofanyika, uwekezaji mkubwa katika viwanda. Tumekuta vingine wanamalizia kujenga, vingine ndio wanaendelea kufunga mitambo, vingine wanaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa ambayo yanatendeka katika mkoa wetu, hususan manispaa hii ya Singida. Tulianza asubuhi na Shuru, kiwanda cha mafuta ya kula. Yule utekelezaji umefika asilimia 95 na tayari ameshaanza kazi ndogo ndogo. Kwa hiyo kiwanda kinaenda kufunguliwa, ajira zinaongezeka, lakini tutapata product nzuri ya mafuta ya kula kutoka mkoa wa Singida. Lakini tulipotoka hapo tukaenda Meru. Meru watu wote wa Singida ukiwauliza walio wengi wanajua ni kiwanda cha mafuta ya kula, lakini kumbe mle ndani sivyo hivyo. Tumeingia tumekuta kuna viwanda zaidi ya vitano pale Meru. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa ambao wenzetu wamefanya pale ndani. Kuna mafuta ya kula, tena mafuta yanayotokana na alizeti na mafuta yanayotokana na chikichi. Kwa hiyo ana mashine mbili, laini mbili za kutengeneza mafuta yanayotokana na mbegu za aina mbalimbali. Lakini tumeona kiwanda cha kutengeneza vifungashio ambao ndio changamoto ya wanaviwanda vingi, iko pale Meru. Lakini Meru tumeona kuna kiwanda kikubwa kabisa kinakuja mjini cha sabuni, sabuni ya kufulia ya mche, kikubwa na kizuri. Na mwenyewe Meru tumemkuta ana kiwanda cha pamba, kitu ambacho huwezi ukaamini kwamba kiko hapa katika mkoa wa Singida. Kwa hiyo tumeweza kuona eneo moja lina viwanda zaidi ya vitano. Lakini tumekuja kumalizia hapa Biosustain. Biosustain rafiki wa kila mtu Singida, kila mtu anapajua hapa. Kwa hiyo wanajua wanapata ajira, wanajua kwamba wanaleta pamba yao, wanajua pamba inanunuliwa. Tumeona namna gani wanapokea pamba, wanaisafisha pamba, wanaisindika pamba, tunapata mabalo kama hayo, ndio end product katika kiwanda chetu. Ni kiwanda kikubwa cha aina yake, lakini changamoto yake kama vingine ni kwamba pamba inayozalishwa bado ni ndogo. Kwa hiyo tunarudi sasa kwa wakulima kuhakikisha tunahamasishana mikoa yote inayolima pamba kwamba viwanda vipo, pamba ndio inayotakiwa. Kwa hiyo mimi niseme ziara yangu ya siku ya leo ni kushukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, ni kushukuru mkurugenzi, ni kushukuru katibu tawala msaidizi eneo la biashara, ni washukuru wanahabari. Naamini Watanzania wote watajua kwamba Singida, safari ya Singida na viwanda tumeianza rasmi. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.